Mzazi mmoja aliumwa katika nchi za Kiarabu usiku wa manane, watoto wake wakambio hospitali. Shida yake ilikuwa ni kupumua. Kasaidiwa oksijeni ile, baada ya haja moja kwa moja ikawa yapitia kwenye paipu zile mpaka asubuhi saa 4 yuko vizuri. Daktari akimtembelea asema ende nyumbani yule. Wakati wameenda kulipa, wakaja na gari, wamchukua mzee, waingiza baba yao kwenye gari. Mara wamuona daktari yule yuwaingia, wakashuka haraka, baba samahani, subiri. Wakaenda kwenda kumshukuru. Mwenda wapi? Ah, yule daktari alokutibu ndio yule ameingia, wacha tukampe asante. Waliporudi yule mzee yualia kweli kweli, wakamwambia baba, walia nini? Si umepona? Ndio. Bili tushalipa? Ndio. Mbona walia? Kitu gani kimekuhuzunisha? Asema na miaka 70 naitumia hii hewa, sijasema alhamdulillah. Daktari kunisaidia ile hewa ya Allah ingie hapa ndani, amelipwa hela tena aenda kupewa na nini na shukurani. Kwa masaa 4 tu ana mmetoa hela nyingi, alafu tena mmemuona nyote mwenda kumpa asante. Mimi Allah kwa miaka 70 hewa hii na nilikuwa sitoi asante kwa Allah. Tuko pamoja jamani? Tunastahiki sana kumshukuru Allah tabarak wa taala. Kama una akili lazima umshukuru Allah, kama una hisia lazima umshukuru Allah. Na ndio tukaletewa ibada. Malengo ya ibada ni kumshukuru nani? Allah tabarak wa taala.